Shosti, tusemezane.
Niongee na fine art tena, sawa eh? Maswali yamekuwa mengi kwenye inbox yangu, kuna vitu nataka kufanya elaboration, sawa eh? Nataka nielezee kwa kina. Last time kwenye video yangu iliyopita niliwaambia vitu sehemu gani ambako fine art, waliosoma fine art wanaweza kuajiriwa. Sasa leo ninachanganua niliposema kujiajiri na kwenye private sector, hizo sehemu mbili. Sasa kwenye private sectors, kwenye mashirika binafsi, kwenye kampuni binafsi, kwenye chochote kinachomilikiwa na mtu, sio serikali, we call them private sectors, sawa. Kwa hiyo kwenye fine art kuna hii category ya tuliosoma UDOM, tulikuwa tunafundishwa graphic, yani tulikuwa tunafundishwa fine art, afu ndani yake tulikuwa tunafundishwa filamu pia kama core. Sijui kuhusu UD, lakini unaweza ukaajiriwa, sawa, kwenye sehemu ambazo zina deal na film production namba moja. Lakini wewe ukiwa kama fine art unaweza usishike kamera, unaweza usifanye kuandika script, lakini wewe ukawepo pale kama setting designer, yani ukawa unafanya zile mchanganyiko wa rangi kutokana na knowledge ya painting uliyokuwa nayo. Unaweza ukawa unafanya setting design kwenye engo tofauti. Pia unaweza ukawa art designer kwa kutumia graphics, yani una visualize watu wanakuambia bwana, sisi tunataka kitu fulani, tunataka kitu fulani, wewe una visualize afu unafanya presentation kwenye graphic design, sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye hapo kwenye setting kwenye film, unaweza ukawa art designer au yeah, art design, sawa. Aya, sehemu nyingine unaweza ukawa curator. Curator ni wale watu wanaoandaga maonyesho ya sanaa. That's called curation. So sisi tunaita curate. So you curate. Sawa, ambao maonyesho ya sanaa unaweza ukawa una collaborate na wasanii namba moja. Unaweza ukawa una collaborate na culture centers, unaweza ukawa una collaborate na mashirika. So wewe ukiwa kama curator kazi yako ni kufanyaje? I'll talk about it for the experience niliyokuwa nayo. Ukiwa kama curator ni kwamba you write a proposal, sawa? You go pitch your idea kwenye sehemu unaotaka kucollaborate nao. Let's say ile kampuni X, unaenda kupitch idea yako. Idea yako ikifanikiwa inamaanisha wewe sasa you gonna organize your artist ku display kazi zao. That curation, sawa. Sasa kwenye curation ndio unaenda kuanza kuandaa, unaandaa, unaita media. Binafsi nilikuwa nafanya hivyo. Una pitch idea, unawaita wasanii, unaita vyombo vya habari, unaandaa onyesho, unaita tena vyombo vya habari then watu wanaweza kununua au wasinunue kwenye maonyesho. That curation kwenye very highlight point, sawa. Unaweza ukawa fashion designer, unaweza ukawa costume designer. Costume designer ni wale wanaotengeneza nguo zinazofanyika tu kwenye movie tu, sawa, au kwenye music video. That called costume designer. Though saa hizi watu wengi wanajiita couture or whatever it is, lakini wewe kama mtu uliyesoma kabisa darasani kwamba unaweza ukadivert your fashion design knowledge kuifanya kwenye costume design kwa kutumia material au vitu tofauti kutokana na theme unazokuwa unapewa. Fashion design. Fashion design una deal na, unaweza ukawa designer ambaye unafanya display, like wewe ni kuonyesha tu kwenye runways. Unaweza ukawa consultant designer kwamba wewe you don't wewe hushoni, wewe una sketch na kufanya presentation. Bwana, mimi nina gauni langu na 1 2 3, you sketch, you sell your sketch, done. Au you sketch una collaborate na fundi. Unaweza ukalipwa hivyo, kwa sababu sio kila fashion designer anashona, japo unatakiwa uwe na knowledge. Umeelewa? Kwa fashion designer you can design. Yaani you can only design, ukasema kitambaa hichi na kitambaa kile kinafanyika, ndio sasa hizo wanajiita stylist na nini, ni sawa. Kwa sababu mtu anayekustyle sio anayeshona. Stylist ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vipo, ana style kwamba oh you look so plain, hapa tuweke necklace, hapa you look so whatever. Stylist ni mtu anayekuja over. Yaani over nikionyesha kwamba kitu kipo then anakuja kukipolish juu yake kwa namna moja au nyingine. Umeelewa? Designer muda mwingine they start from ground. So you can be a fashion designer, and apart from being a fashion designer unaweza ukawa consultant designer. People they consult you. Au unaweza collaborate na fundi. Unaweza ukawa graphic designer. Ndani ya graphic design unaweza ukawa brand person, Japo watu wengine wanasema branding is branding, graphic design is graphic design, lakini hivyo vitu vyote kwenye mwamvuli mmoja. Japo watu wengi kwenye makampuni wanaita hao watu ni watu wa sales and marketing. So ukiona kazi inasema sales and marketing, ndani yake kuna kuaga kinataka designer, zinataka mtu wa branding, yes, muda mwingine zinataka brand consultant, muda mwingine inataka designer ambaye anafanya vyote. Branding ni kubwa kuliko graphic design. Branding, you do the whole thing. Graphic design ni ka portion tu. Sawa. Japo unaweza ukaajiriwa kama designer na unaweza ukaajiriwa kama branding person. Sawa, eh? So it's up to you unataka kulipwaje au umespecialize kwenye nini. Haya, alafu kitu kingine unaweza kwenye fashion, I mean kwenye fine art unaweza kuajiriwa kama crafts person, mtu anayefanya craft. Kama wewe ambaye wewe unachora lakini labda you're not good in kuchora, lakini you can craft. Craft inamaanisha ngazi zote za mikono, mfano kutumia paper mache, kutumia plastic bottles and everything, yani wewe una craft. Craft persons wanaweza kuajiriwa namba moja kama walimu wa arts and crafts katika shule, wanaweza kuajiriwa katika center za sanaa, wanaweza kupata hizi tunasema one time show za kwenye nini saizi wanafanya painting sip and sip, wengine wanafanya craft and sip, sawa eh? Na mwingine anaweza kufanya na ukauza, mwingine anaweza akawa ameajiriwa kufanya craft ili afanye aajiriwe kwa ajili ya setting design. Yani mfano wewe mtu unayefanya craft unaweza ukawa unafanya craft ambazo zinaweza zikatumika kwenye movie fulani. Umeelewa eh? Sehemu nyingine unaweza kuajiriwa painting, kama wewe you are a painter, lakini painters wengi wanajiajiri. Painters wengi wanachora alafu wanapeleka kazi zao kwenye galleries, wana participate kwenye maonyesho, wana divert kazi zao za paint kwenye different equipments. Mfano, wewe unaweza ukawa painter mzuri kabisa, lakini maybe you don't have a huna nini tunasema, huna connection, right? Au ndo kwanza unaanza, so you can do kuparticipate as long as unaona ile call for artist, unaweza kuparticipate. Though kabisa, very honest ni kwamba muda mwingi it need a lot of money, kwa sababu kuparticipate kwenye maonyesho mengi yanahitaji kazi, sometimes zinauzika, sometimes haziuziki, so you have to do extra work ili upate hela ya ku produce kazi, na you have to be very selective kwamba wana maonyesho haya yatanipandishia hapa na hapa na hapa, au maonyesho haya no, I don't go. Au unaweza ukasema kwa sababu mimi kwenye huu mwaka nashiriki labda maonyesho matatu au manne, that you building your name, then unaanza kupata commission. Sawa. Kuna tofauti kati ya mtu anayefanya painting na mchoraji, yaani mtu ambaye anatumia charcoal, anayechora portrait. Those are two people, two different category. Mtu anaweza akawa he's very good in paint lakini sio drawer, yani anatumia hizi sio mchoraji, yani kwamba atumii penseli, yeye media yake, kwa sababu tunaita media, media yake ni either ni peni au penseli, lakini yeye anachora, hatumii rangi. Haya, kwa hiyo hapo kwenye painting unaweza ukapata kazi ukawa commission au ukafanya kazi zako binafsi na kuuza. Tunakuja kwa mchoraji, mchoraji ambaye anatumia media za pen, pencil na kadhalika. Huyu hana tofauti sana na painter. Wengi wanafanya kazi kwa kuwa commissioned, kupata gig, sawa, au unaweza ukawa wewe kama wewe unachora picha zako ambazo unaweza kuziweka kwenye mitandao na kadhalika. Sasa hizi mambo yamekuwa marahisi zaidi. Kwa hapo kote ni kujiajiri. Pia kwenye fine art unaweza kufanya nini? Kwenye fine art unaweza kuwa nilisema category ya crafts, kutengeneza vitu kama vikapu, kutengeneza vitu kama shanga, kutengeneza vitu kama I don't know how to put it, wengine wanafinyanga na kadhalika. Lakini kitu ambacho unaweza kuadvise watu wengi ambao wanafanya craft, you have to be very unique, sawa, and very unique, and you have to find a selling point za vitu vyako.
Sawa. All in all, njia hii hapa ina challenge kwa sababu our job position zetu ni chache mno katika vitu. Sawa. Kwa nini ni chache? Kwa sababu muda mwingine kazi zetu zinachanganywa na vitu vingine. You are graphic designer, lakini kwenye kampuni nyingine wanakutambua kama sales and marketing person. Kwa hiyo unaweza ukaona tangazo la kazi ukasema, "Hey, mimi bwana, mimi sijasoma mambo ya sales and marketing." Lakini ndani ya sales and marketing ukisoma marketing, mimi nimesoma marketing pia. Ukisoma marketing kuna brand kama category ya marketing. Umeelewa? So if you see the tangazo la sales and marketing, wanahitaji mtu sijui wa marketing, sijui wanahitaji mtu wa sales, labda iwe hivyo, lakini wakiwa general you can call them and ask specification. Haya, kuna hii wanaitwa digital marketing people. Watu wengi wanaposema digital marketing people wanachanganya na watu wanaofanya graphic design, au ni watu wawili tofauti jamani. Digital marketing ni job position ya mtu aliyesoma digital marketing. Kuna course kama hivi, mimi nimesoma vitu vingi jamani. Nishai kusoma course ya digital marketing ya Google. You read about the marketing structure and everything. It's not about design. So ukiona tangazo limeandikwa digital marketing, watu wengi wanachanganyaga hizi position. Digital marketing can be a graphic designer. Digital marketing is a person ambaye anafanya marketing lakini anaifanya digital. Marketing person is not a graphic designer. A graphic designer is not a marketing person or a sales person. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi ambao wanatoa nafasi vitu vingi hawajui, kwa sababu hawajui wanatulazimishia vitu. Videographer, mtu unakuta mimi nataka digital marketing lakini awe anafanya videographer. Hizo ni vitu viwili tofauti. Ndio njia zetu zinatupeleka. Lakini pia katika kitu ambacho naweza kukimalizia hapa, hii video ni ndefu sana leo. Kitu ambacho naweza kukimalizia hapa ni kwamba you have to be creative, very very creative, very creative, ambayo itakusaidia kuwa kwenye multiple work. Binafsi nimefanya kazi nyingi ndani ya sanaa hii ambayo sio kwamba nimechora tu, nimekuwa fashion designer, nimejiajiri, nimeajiriwa kwenye sehemu ambayo nimekuwa wanadeal na filamu, nimefanya all in all ni kwenye kujitafuta. Nimefundisha, nimefanya vyote hivi viko kwenye ulimwengu. So you have to know, kila siku nasema you have to know specification. Muda mwingine hujui, muda mwingine mwenzangu unaweza ukaenda ukajitafuta ukajipata. Kuna hiyo safari pia ya kujitafuta na kujipata. Sawa. Kwa hiyo I think leo nimeweza kuelaborate au kuelezea kiundani vitu ambavyo fine art wanaweza kufanya. Though pia kama unahisi hujaelewa kabisa, write the comments, DM me, inbox me, then nitaendelea kutoa elimu ya watu waliosoma fine art.